La Yesu Kristo tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa sababu ni zako na hakuna kama inakutapatikana mwingine, bali kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa upendo wako mwingi ambao huna kikomo. Jehova, tunashuka chini sana ili wewe uinuliwe juu sana juu ya maisha yetu, juu ya neno lako, sababu neno lako moja linatuma mtu aishi milele. Neno lako moja linatuma mtu atawale milele. Ndio maana tunakuinua, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, sababu umetosha na hakuna kama wewe na kutapatikana mwingine. Toba kuteka nyara kila madhabahu, kila anga, kila confusion na kufuja yote. Anaposikia neno hili na anapoisikiliza, akiwa hapo karibu, akiwa mbali, imsaidie iwe mfaa juu ya maisha yake na jamii yake. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tazama kitabu cha Matthew 16 verse number 18. Ukipenda waweza soma mpaka 20. Mimi nitasoma Matthew 16 verse number 18. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu haitaweza kuishinda. Nataka nifundishe kuhusu kitu kinaitwa mamlaka ya Kristo, na mamlaka ambapo Kristo anapea mwanadamu, ama vile mtu anapewa mafuta ili anaweza enda kufanya ile kazi ambayo Mungu anataka aende akaifanye. Maandiko inasema vizuri, Yesu aliambia Petro, nataka nikwambie wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na misingi ya kuzimu haitaweza kutingiza kanisa la Kristo. Maandiko inasema vizuri, Petro akaambiwa katika msingi wake Baba atatengeneza kanisa, na msingi wa kuzimu hautaweza kutingiza ile kanisa. Huyo ni mtu ambapo amechaguliwa na Mungu. Huyo ni mtu ambao ameitwa na Mungu, na kuna uwezekano mkubwa hata ni mtu ambao hajasoma. Kuna uwezekano mkubwa hata ni mtu ambao hajaenda shule. Kuna uwezekano mkubwa hata ni mtu hajui mlango wa shule. Lakini maandiko inasema Baba Mungu aliye hai ameweka calling juu ya Petro, akamwambia nitajenga kanisa juu ya mwamba wako, na hata misingi ya kuzimu, hata misingi ya wachawi, hata misingi ya nani haitawezana na wewe. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Petro alipoambiwa hivyo akawekwa hiyo calling ndani ya maisha yake. Unajua kuna watu waelewi, kuna kusomea Bible na kuna calling. Calling ni kitu ambapo unawekwa na Mungu wewe mwenyewe. Hata muimbaji ambao ako na calling, hata mhubiri ako na calling, na muimbaji ako na calling, hawa watu watoshani. Hata nabii ako na calling, hawatoshani. Hata mwinjilisti ako na calling, hawatoshani. Hata mcheza keyboard ako na calling ya Kristo, haitoshana wa kusomea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo ndivyo kulivyo. Unakuta mshirika amewekwa calling ya kuambiwa wewe ndiye mkombozi wa kwenyu, wewe ndiye mkombozi wa within familia yenu. Na ujue calling unapowekwa, Mungu angaliagi urefu, angaliagi unono, angaliagi vile umekaa. Calling ikiwekwa imewekwa. Angalii kana kwamba wewe umesoma. Mungu angalii kama mwanadamu. Mungu angalii masomo, angalii urefu, unono, angalii usafi. Ameweka calling na kusema wewe ndiye mkombozi wa within familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Petro aliambiwa kwamba wewe nimekuweka kuwa mkombozi, nimekuweka kuwa mtume, nimekuweka kuwa mtume, bapo ni wa kuendelea kuhubiri, na ndani yako naweka msingi, ndani yako naweka msingi, na hii msingi hata madhabahu ikuje na njia moja nitaitawanya kwa njia saba, sababu Petro, wewe ndio utakayekomboa wana wa Israeli, wewe ndio utakapokomboa hii taifa ya Kenya, utakapokomboa wale watu, lakini kanisa langu talijenga juu yako. Hiyo ni Mungu anaambia Petro, na hata misingi ya kuzimu Haitatingiza kanisa ya Kristo. Petro akaenda kuhubiri, na ndio unaona Petro alienda akaambia watu, siwezi watii nini, nitatii Mungu, siwezi tii nyinyi Mafarisayo, Mafarisayo wote. Akasema atatii Kristo. Maandiko inasema kwamba yeye akatii Kristo na akafuata Kristo, na hakuna mahali Petro alikuwa anaendelea. Baada ya Petro kuambia hivyo, maandiko inasema vizuri, Petro akaanza kuhubiri. Petro akaanza kuhubiri. Mafarisayo walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakamuuliza, huyu mtu hana elimu wala hajasoma, ametoa wapi hii ujasiri wake? Ametoa wapi haya maombi? Ametoa wapi hii calling? Sababu hana masomo, hana elimu na hajasoma na haelewi Kiingereza. Ametoa wapi hii masomo? Ametoa wapi? Huyu mtu anaongea tu lugha moja, ametoa wapi hii masomo? Wakaanza kushangaa sana, wakatambua ya kwamba ukiona anahubiri hivyo, ukiona anasema hivyo, maandiko yanasema kwamba wakatambua alikuwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ni heri mtu aliyepewa calling. Maana yake hata kuongelea mtu bapo ameambiwa ndio mkombozi wa kwao, lazima ainuke kiwango ingine, ajue aliyeniambia mimi ni mkombozi, yeye ni muweza. Lazima akae ndani ya ile sauti iliyemunenea, ili misingi ya kuzimu isimuweze, ili misingi ya kuzimu isimuweze, ili misingi ya kuzimu isimuweze, ili spirit aweze kueleza. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, sababu wewe ndio uliambia Petro juu ya mwamba wake utajenga kanisa ya Kristo, na hata misingi ya kuzimu haitatingiza kanisa hili. Mfalme wa mbinguni, tika God Manifestation Power Ministry, mfalme, tengeneza msingi ambapo misingi ya kuzimu haitaweza kuiweza, bali kwa uwepo wako naombea wote wanasikia neno hili ambapo ni neno lako, watengenezee misingi ambapo ni misingi ya calling, ambapo ni misingi mfalme, ambapo ni ya kuweza kutokutingizwa na mawingu ya dunia, kutokutingizwa na madhabahu za uchawi, kutokutingizwa na any confusion. Ulipoambia Petro hivyo, hakutingizwa na Mafarisayo, hakutingizwa na wachawi, hakutingizwa na watu wote, bali aliwaweza kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako. Asubuhi ya leo you are mighty, tunakuhitaji mwaka huu wa 2022 kuona mkono wako katika taifa ya Kenya, katika nchi yote nzima, kutokutingizwa na miungu za kigeni, kutokutingizwa na miungu za kigeni. Taji neema yako Bwana, taji ukuu wako mfalme, katika uzao wetu, katika maisha yetu, katika jamii zetu. Baba tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji, Emmanuel tunakuhitaji, Jehova tunakuhitaji, Jehova tunahitaji. Upiganie calling zile umepeana ndani ya taifa la Kenya. Pigania calling za manabii, pigania calling za watume na manabii, pigania calling zako Bwana kwa uwepo wako Kristo. Ulipigania Petro, hata hii utapigania kwa uwezo wako, utapigania kwa uwezo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo neno tunapoisikia mfalme, yote atakaposikia hiyo neno, pe ufahamu wa kuelewa, pe ufahamu wa kuelewa, fungua mawazo yake, fungua akili zake, akaweza kuielewa. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen and amen. Thank you. Jehova Salama pamoja nanyi na walinde. Asante.